Kwanza mimi napenda kushukuru labda mama wangu mimi hapa, kwa sababu sisi toka wadogo kopo alitufundisha kuhusu kupika kila kitu. Kwa hiyo kuhusu la kupika ni kitu ambacho akiniumizagi kichwa. Lakini na kama mlivyokuja wenyewe mmeona kwamba nyumba iko tupu, mke wangu hayupo. No, mke wangu tu ameamua mwaka huu kwa sababu nilikuwa naumwa, alikuwa anatafuta timu. Akaamua kwamba kunipa mimi nafasi ni focus kwenye kutafuta timu. Kwa hiyo Mungu akipenda nahisi mwakani ndo atakuja, lakini mwaka huu aliamua mwenyewe kupumzika, akasema kwamba nakupa nafasi upate timu, utulize akili, mimi nitakuja mwakani. Kwa hiyo mwakani Mungu akipenda najua mtakuja kutembea, kwa sababu uliongozana naye kuna sehemu kaziona, kwa lazima atarudi, mimi na imani. Kwa hiyo kuna sehemu za kaziona, sehemu kuna zawadi kaagiziwa.
Yani kuna sehemu kazi ono
Kwa hiyo
tutamuulizia na ingawa tutamuulizia na yeye mara nyingi anapenda kuja huku, ingawa mimi nataka nijue hivi karibuni pia niliona nafikiri siku 3-4 kwenye mitandao akasema Banda amejaliwa kupata mtoto. Sijui ulizungumza wewe au ni mtu mwingine, lakini kawa nimeona umesema kinachozungumzwa sicho. Labda sasa hapa kwa mtazamaji wa Global TV Online apate live kutoka kwako wewe mwenyewe.
kwanza napenda kukanusha zile habari, habari sio za kweli. Yaani habari sio za kweli. Na cha pili, mimi napenda tu kuambia Watanzania au labda napenda kuambia watu ambao wanashughulika na social media. Yaani sio kila mtu ambacho anaposti kina uhalisia. Kwa sababu mtu anaweza akaposti kitu kwa sababu ya labda ya mtu mwingine ambacho kimemtokea, ila yule mwenyewe tu akaamua kupresent. Kwa sasa ni vizuri kwamba ukamuuliza yule mtu mwenyewe kwamba nimeona kwenye umeposti kitu hichi kuko vipi, lakini kuliko wewe uchukue kile kitu na kusema kwamba unaenda kuwa ni mtu wa kwanza kukituma kile kitu uonekane wewe ndio mtu wa kwanza. Nyingine zinakuwa ni nzuri kwa watu, lakini kwa wengine inakuwa sio nzuri. Kwa sababu kuna watu ambao wanapenda skendo inakuwa ni kitu kizuri, lakini kuna watu wengine wa maisha wanakuwa ni private, kwa hiyo inakuwa sio kizuri. Kwa hiyo zile habari za kusema Banda amepata mtoto sio habari za kweli. Ni kuna mtu mwingine alipata mtoto, kwa hiyo mke wangu tu aliamua mwenyewe kuweka kwenye status tu za Instagram basi. Lakini habari sio za kweli.
Kwa ile ya mtoto haikuwa ya kweli.
Haikuwa ya kweli habari.
Labda kuna chochote zaidi ya hicho ambacho labda kwa sababu wanasikia kutoka kwako wanaweza kukisikia.
No, mimi naambia tu wapea wa Tanzania kwamba mimi ikiwa nina kitu kinahusu maisha yangu na napenda Watanzania wakijue, naweza kukiweka wazi, kwa sababu page yangu ya Instagram ni page yangu inahusu maisha yangu. Yani au ni page ambayo inahusu washabiki wangu mimi hapo wataka kujua kitu gani ambacho kipo. Sio wasikie kitu chengine nje kwa mtu kama kasema hichi, au kuna mtu nje anaanza kaamua tu kwamba ngoja niandike kitu kuhusu Banda. Natakiwa wasikie kutoka kwangu mimi mwenyewe au waone kwenye page yangu, at least hata kwa mke wangu, japokuwa sasa hivi sio mwingiaji sana wa mitandao.
Na okay, tukitoka kwenye hila familia, kwa sababu mimi naamini watu watakuwa wamepata kitu kutoka kwako, wameelewa kuhusiana na ukweli, lakini unapokuwa nje ya Tanzania mimi naamini pia ungependa kuburudika au kujua vitu vya Tanzania vinaendaje, na hasa kwenye mziki sasa hivi wewe unasikiliza sana mziki wa nani au unasikiliza nyimbo zipi? Kwa sababu sasa hivi tuna Wasafi, tuna shemeji yako Alikiba, tuna Konde Boy sasa hivi imekwenda kwingine ni Konde Gang kutoka Wasafi. So, nyimbo zipi unasikiliza? Kuna Jux na wengine.
Mimi nasikiza nyimbo zote. Yaani mimi nasikiza nyimbo zote. Yaani nyimbo za Wasafi, nyimbo za King Music, nyimbo za wakina Mario, zote mimi nasikiliza kwa sababu mimi nasikizaga muziki. Yaani siangalii kwamba huyu ni msanii gani, mimi naangalia tu mtu kaimba kitu kizuri, mimi nimekipenda, ndio kitu ambacho mimi nakisikiliza. Kwa hiyo siangalii kwamba nani kaimba. Sometimes hata wasanii wengine wana nyimbo zao wenyewe wanaitaga underground. Wanaimbaga nyimbo nzuri. Mimi nikisikiaga tu mtu huyu nani kaimba fulani, naisikiliza. Kwa hiyo mimi siangaliagi nani kaimba, mimi naangalia yoyote akiimba nyimbo nzuri nasikiliza. Akiimba nyimbo ambayo mimi najua hamna mtu anaimba nyimbo mbaya. Ila inategemea kila alichoimba akikuhusu. Unajua kuna wengine anaimba akikuhusu wewe. Sio kwamba kila labda tuseme anaimba Diamond basi kwa kinanihusu mimi, hapana. Mengine havinihusu mimi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti kisa nyimbo kaimba Diamond. Yaani kila alichoimba akinihusu mimi.
Kwani wewe wimbo lazima kiwe inakuhusu?
Kuna unajua huwezi kuipenda nyimbo ikiwa kuna kitu hujakipenda kwenye ile nyimbo.
Kwa mimi sinywi pombe kama wewe hivyo, Lakini naweza kusikia kaka wimbo kwa ama nikugongee nyagi ama nikugongee banana, na hizi zote mimi sinywi, lakini nikaupenda wimbo.
Unajua kwa mtu ambaye anajua muziki anaweza akapenda yale maneno ambayo yameongelewa mule, au anaweza akapenda yule mtu ambaye ameimba, au mtu anaweza akapenda labda wenyewe anasemaga si producer, labda beat ni nzuri. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kwenye nyimbo kuna vitu kwa unapenda. Kwa sababu ukimwona mtu anapenda nyimbo labda zamani kuna nyimbo zile za Feruzi za kusikitika, ujue kuna mtu ana mambo naye yanamchanganya. Anampenda Feruzi sasa ni nao, afu utakuta mtu anao kweli sasa atakuwa nyimbo anaipenda au anaichukia ile nyimbo kutokana kwamba anaimba kitu ambacho ni reality.
Ninao.
Kwa sasa ndio hivyo, mimi naweza nikapenda nyimbo kutokana kwamba mbona, au kuna wengine naweza nikapenda nyimbo labda anaimba kitu ambacho ni kizuri. Si ndio?
Yeah.
Labda kwa jamii au kwangu mimi hapo kwa mtu mwingine.
Yeah, unaweza kuwa unaguswa kupitia jamii.
Sasa na sasa hivi kuna mi nakubali sana King Music. Nakubali sana.
King Music. Labda sasa kwa sababu unajua wewe umeshaingia kwenye familia, wewe unajua familia ya soka lakini umeingia kwenye familia ya muziki. Hivi ukiwa unapenda kusikiliza muziki, wakati unapita pita hivi unaweza kuwa unaimba imba tena zile verse. Labda tupe verse moja ndogo tu. Yoyote tu ile.
Siwezi, napenda tu kusikiza muziki lakini kuimba muziki siwezi.
Yaani uimbe hata kidogo.
Sababu nikiimba naweza labda nikaonekana labda na mimi niko kule kule nishaanza kufundisha. Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe inawezekana unafahamu muziki lakini hofu yako inaonekana sio kwa sababu Zabibu kamvuta.
huyu mtu ashaondolewa kwenye mpira sasa hivi.
Siku hizi anaimba.
Kabisa, ndio maana afu nakuja ndio maana achezi kwa sababu anaimba sasa hivi kwa hiyo. Lakini mimi napendaga tu kwamba wanachoimba. Diamond napenda aso zake. Unajua Diamond ni mtu ambaye anajiamini. Sasa hivi kuna mtu mwingine amekuja, Konde Boy, nimependa usubutu wake. Yaani wa kuamini kwamba mimi naweza. Unajua Konde Boy napenda kwamba mimi naweza. Yaani sio naweza kwa sababu ya mtu fulani, kwamba mimi naweza.
Hata nikiwa mwenyewe.
Hata nikiwa mwenyewe. Nimependa ule usubutu wake. Kwa sababu nafika hadi kwenye simu yangu nyimbo za Konde Boy nimeweka. Yeah, kwa sababu ile usubutu wake. Sababu ilikuwa nyimbo zake sijaweka nyingi. Lakini baada ya tu kuona ile mimi nimeweza, nikaamua kuweka nyimbo zake kwa sababu nikaona kwamba ni mtu ambaye aso zake kama za kwangu mimi hapa, ni mtu wa usubutu, kwa hiyo nimeweka nyimbo zake.
Huyu kijana yuko.
Kwa hiyo mimi napenda watu wa design hiyo.
Asante sana mtazamaji wa Global TV Online. Tuko Johannesburg tukimalizia interview ya Abdi Banda, mchezaji wa Highlands Park ya hapa jijini Johannesburg ambayo inashiriki ligi kuu ya Afrika Kusini, moja ya ligi bora kabisa barani Afrika kwa maana ya mpangilio, ugumu kwa maana ya ubora, lakini bora kwa maana ya vifaa, nikisema viwanja, timu zinavyovaa na kadhalika. Na unajua kuna timu kubwa za hapa, lakini Banda yeye anakwenda anapanda taratibu, akitokea Baroka FC ikiwa timu yake ya kwanza, sasa yuko Highlands Park, timu ambayo umesikia akikuelezea changamoto zake, lakini yeye ameonyesha uthubutu, yuko hata tayari kushuka chini kwenye timu ya daraja la kwanza, apeleke kwa mkopo ili aweze kupata nafasi ya kucheza kwa maana ya kuimarisha kiwango chake. Na Banda ni kati ya wachezaji ambao wamewahi kucheza timu ya taifa, lakini mara ya mwisho aliondoka akiwa anaumwa. Imani ni kwamba iko siku moja atarejea tena katika kikosi cha timu ya taifa na kukitumikia tena, kwa sababu uwezo wake unajulikana na makocha wanaelewa. Labda Banda, umekuwa una imani siku moja timu ya taifa utarudi tena?
Yeah, kwa sababu unajua timu ya taifa ni timu ya Tanzania wote. Yaani timu ya taifa inaitwa kutokana na ule muda ile timu ambayo inaitwa ile mtu yuko katika kiwango gani. Kwa hiyo kwa kipindi hichi sijaitwa, siwezi kusema kwamba sitaitwa milele, kwa sababu najua tu nitatafuta timu, nitacheza au nitatafuta nafasi ya kucheza na muda wangu utafika nitacheza tena. Kwa sababu kwa sisi ambao tunacheza huku tunajua kabisa ukianguka huwezi kukubali pale pale. Unaamka unaanza tena upya. Au labda kama uko na mwenzako afu mwenzako labda ndo ameanguka, kama huwezi kumsaidia wewe bora uendelee na safari. Lakini kama unataka umsaidie, sio unarudi nyuma tena unaanza kumtizama. Ni bora uje unamtizama afu unamshika mkono unamuinua, mnaendelea tena na safari. Kwa hiyo mimi kurudi swala la timu ya taifa sina wasiwasi nalo kabisa. Kwa sababu Watanzania wananijua na mimi mwenyewe najiamini. Yaani sio muda mrefu nitarudi kucheza timu ya taifa na nitarudi kwa mafanikio, sio nikacheze tu. Nataka nije nipambane taifa langu, kwa sababu hata hizi CV za kusema unaenda kucheza nje, kwa sababu labda niwaambie Watanzania kitu kimoja ambacho kitu ambacho hawakijui. Kitu ambacho labda niwaambie Watanzania kuhusu kucheza nje. Kucheza nje sio uwezo kusema kwamba labda Labda nikupe mfano mzuri, ligi ya Uingereza. Kucheza pale lazima uwe na kepu kuanzia 50 za timu ya taifa.
Cap maana yake umecheza mechi.
Kama 50. Kwa kama mimi sichezi timu ya taifa, nakosa ubora au nakosa zile marks za kucheza ligi ya Uingereza. Nitacheza tu Sweden wapi, lakini ligi ya Uingereza itakiwa uwe na kepu kama 50. Na ndio maana Pesta ukasajiliwa kule, wamesema kibali, lakini kitu ambacho kimekwamisha ni kepu za timu ya taifa South Africa. Kwa lazima kapelekwa Belgium kule na timu ya taifa kila kija anacheza anaongeza zile kepu. Kwa hiyo muda wote unaweza kushangaa karudi tena ligi ya Uingereza. Lakini timu ya taifa pia inafanya unapata zile credit za kucheza ligi kubwa kubwa au kucheza ligi za timu za nje.
Timu ya taifa inakupa credit, timu ya taifa inakupa heshima, na Banda na matumaini ya kurudi. Kizuri kabisa kwamba yeye mwenyewe anaonekana hana hofu, kwa maana anajiamini. Sisi wa Tanzania, kwa watu mnaofuatilia mpira wa Tanzania, uwezo wake unajulikana. Na kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia Global TV Online, kwa mara zote tumekuja hapa, tumewaeleza kile ambacho tumekishuhudia hapa kuhusiana na Banda. Tunaamini kabisa atainuka tena Banda, kwa maana ya kwamba sasa amevumilia mpaka amerudi, amekuwa fiti tena, ana nafasi ya kuanza kucheza. Sasa hivi ni kazi kwake, ataamua kufanya nini, na tunaamini atarudi na siku moja kuitumikia timu ya taifa kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Sisi tunaendelea kusafiri hapa na pale, tukiendelea kujifunza mengine.